Usisimame leo Bwana, wala usipumzike juu ya maisha yangu. Onekana leo, tenda leo, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, shuka unisaidie, neno lako likanibariki, neno lako likaniponya, neno lako likanisaidia, neno lako likaniwezeshe, kwa damu ya Yesu, kwa damu Yesu. Tembea, Yesu onekana. Endelea kutamka, endelea kusema asante Bwana, asante Mtakatifu. Ndio, ndio, endelea kutamka. Asante Bwana, asante Bwana, asante jemedari wa vita. Ndio, asante Yesu, asante Yesu. Ongea, ongea, ongea. Inua mikono yako, kuna jambo linatokea. Asante Baba. Sema, e Bwana Yesu, shuka unisaidie leo, shuka unitetee leo, shuka uniongoze leo, shuka unisimamie leo, shuka unitembelee leo, shuka uniongoze leo. Tawala moyo wangu, tawala kila jambo langu kwa damu yako Yesu. Sema, e Bwana Yesu, neno lako saa hii likanipe uwezo, likanibariki kwa damu yako Yesu, kwa neema yako Yesu. Kila mmoja aseme amina. Mpe Yesu tena mikono yako yenye nguvu, ongeza tena mikono yako kwa Yesu Kristo aliye hai. Yako sema, e Bwana Yesu, ninaomba ukanisaidia, ninaomba ukanibariki, ninaomba ukaniinue, ninaomba ukaniwezeshe. Fungua moyo wako, muombe Yesu kile ambacho umekijia leo uende ukakipate. Na Yesu anaenda kuwa baraka, na Yesu anaenda kuwa tumaini. Inua mikono yako. Kuna baba anapitia aibu ndani ya familia, kuna mama anapitia aibu ndani ya familia. Wapo mabinti hapa hawajui nini cha kufanya. Wapo, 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 wapo. Hatima zao zimepotea, wengine wakiwa primary, hatima zao zimezuiwa, wengine wakiwa katika vidato vya mwisho kabisa. Hatima zao zimezuiwa toka wamefanya mitihani yao, hakuna kitu tena. Wako hapa, wako hapa. Shukuru Yesu. Geukia neiba mwambie usiogope, mwambie usiogope na usisinzie hata kidogo. Katika ibada ya leo kuna vitu ambavyo Mungu anataka usikie. Somo ambalo ametupa Bwana Yesu siku ya leo anasema usiogope, Yesu atakufanya kuwa mkuu duniani. Usiogope, Yesu atakufanya kuwa mkuu duniani. Usiogope, Yesu atakufanya kuwa mkuu duniani. Bwana Yesu atusaidie sana. Hili lazima ulielewe, hili lazima ulitambue. Mateso unayopitia, usiogope, Yesu atakufanya kuwa mkuu duniani. Shida yoyote unayopitia, usiogope, Yesu atakufanya kuwa mkuu duniani. Mazingira yote magumu unayopitia, usitengeneze hofu.
Yesu atakufanya kuwa mkuu duniani. Vita yoyote ambayo iko mbele yako usiogope. Yesu atakuvusha na hiyo vita. Sema amina na ubarikiwe. Sema, e Bwana Yesu, niko tayari unifanye kuwa mkuu duniani kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Yesu. Tumpe tena Yesu mikono yake. Mbili, Yesu anataka akuongoze na akufanikishe. Bwana Yesu asaidie sana. Baada Venansi utanisomea kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 2 na wa 3. Caroline Msweti utanisomea Kumbukumbu la Torati 28 mstari ule no. Esther Mwarupini utanisomea Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 14. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Geukie neighbor, mwambie usiogope. Mwambie usiogope. Yesu atakufanya mkuu duniani. Watu wengi wanapitia mazingira magumu sana ya mambo yao katika maisha yao kwa kutengeneza hofu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Uikatae hofu kuanzia leo. Usiruhusu hofu ikatembea kwenye maisha yako kuanzia leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu, naikataa hofu ya jambo lolote. Sema e Bwana Yesu, naipinga hofu ya jambo lolote. Sema Yesu nisaidie. Amen. Ndio.
Nitasoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 12 na mstari wake wa pili na watatu. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa,
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na kukubariki, na kulikuza jina lako,
na kukubariki, na kulikuza jina lako, nawe utakuwa baraka.
Na wewe utakuwa baraka.
Mstari wa tatu na wa mwisho.
Ndio.
Nami nitawabariki wakubarikio,
Nami nitawabariki wanaokubariki,
naye akulaanie nitamlaani.
naye atakayekulaani nitamlaani.
Na katika wewe jamaa zako
Na katika wewe jamaa zako ndio watabarikiwa.
za dunia watabarikiwa. Amen.
Katika wewe wanaokuzunguka watabarikiwa. Nisikilize mtu wa Mungu. Mungu hata mlaani atakayekulaani kama jina lako hatalikuza. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unanielewa vizuri. Kuna mahali kwanza, ili anayepingana na wewe apate vita ya Mungu, ni lazima Mungu jina lako alitambue. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni lazima Mungu jina lako alikuze kwanza, ili atakaye kulaani aweze kumlaani. Bwana Yesu atusaidie sana. Ili awe atakaye kubariki aweze kumbariki, ni lazima kwanza jina lako alikuze. Kwa hiyo tamani sana jina lako liingie katika kitabu cha uzima. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Tamani sana iwe hivyo. Sema amina na utafanikiwa. Sema ee Bwana Yesu, ni mwaka wangu wa kunifanya niwe kichwa na wala sio mkia. Sema amina sana. Mpe Yesu mikono yako ya baraka. Ninaomba usome pale. Soma pale.
Nitasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na mstari wake wa kwanza hadi wa 14 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako.
Unasikia, sio kwamba tu atakuinua, ila kuna misingi lazima uiweke ili aweze kukufanya kuwa kichwa kwa dunia. Kuna misingi lazima uiweke. Sikiliza vizuri hapo. Rudia tena vizuri hapo mwanzo.
Nitasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na mstari wake wa kwanza hadi wa 14 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako
Utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza
kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo,
kuyafanya maagizo yake yote anavyokuagiza siku ya leo Jumapili,
ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
ndio Juu ya mataifa yote ya duniani.
Mstari wa pili.
Ndio.
Na
Sema amina na utafanikiwa. Naomba uniangalie huku mbele, ni somo gumu na ni zuri sana. Wewe tutazamani vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Ehe, endelea.
Nitaendelea mstari wa 3. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
Mstari wa 4.
Lakini hii yote ili itokee kwako ni lazima uisikilize sauti ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio, yaani lazima usikie sauti ya Mungu. Na sauti ya Mungu ni neno la Mungu. Sijui unaweza ukanielewa. Ndio, lazima uisikilize sauti ya Mungu ndio uweze kupata hizi baraka, ubarikiwe mjini, ubarikiwe mashambani. Na nini tena?
Mstari wa 4.
Ehe.
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako
Uzao wa tumbo lako utabarikiwa,
na uzao wa nchi yako
na uzao wa nchi yako utabarikiwa,
na uzao wa wanyama wako wa mifugo,
hata wanyama ambao unawamiliki watabarikiwa,
maongeo ya ng'ombe wako
maongeo ya ng'ombe wako watabarikiwa,
na wadogo wa kondoo zako.
na hao wadogo wa kondoo zako. Sio kitu kikubwa kabisa. Mgeukie neighbor, mgeukie neighbor, mwambie sio kitu kidogo kabisa. Mwambie sio kitu kidogo hicho. Mwambie ni pale utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Na watu duniani wanaishi, yani ili mradi wanaishi, hawaelewi kusudi la Mungu wao kuwepo hapa duniani ni kitu gani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sijui kuna mtu ananielewa vizuri. Ndio, ndio, na ndio maana unaona mateso ni makali, ndio maana unaona mtu wa Mungu shida ni nyingi sana, vita ni nyingi sana, mapambano ni mengi sana, kwa sababu huna pa kusimamia. Mwanzo wa wiki mpaka mwisho wa wiki hujamkaribisha Mungu kwenye maisha yako, hujawahi kusikia sauti ya Mungu wiki nzima. Na sauti ya Mungu nimesema ni neno la Mungu. Ni Mkristo uliye hai kimwili, lakini kiroho umekufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Na Mungu ili akuinue, maongezi yake ni rohoni, ili aweze kukuelewa. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo kuna vita za watu za kifamilia, kuna vita za watu za kimahusiano hazitaisha. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka waelewe misingi kamili juu ya mahusiano yao kwa kupitia sauti yake ambayo ni neno la Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Anataka mtu huyo aelewe misingi ya biashara yake kwa sababu ya kusikia sauti ya Mungu ambayo ni neno la Mungu linalohusiana na ile biashara ambayo anaifanya.
Endelea mstari wa 5.
Ndio.
Litabarikiwa kapu lako
Litabarikiwa ili kapu, ili mradi uisikilize sauti ya Mungu.
na chombo chako cha kukandia unga.
Hicho chombo unachokandia unga kitabarikiwa kwa sababu ya msingi ambao utakuwa umejiwekea kuisikiliza sauti ya Mungu.
Mstari wa 6.
Ndio.
Utabarikiwa uingiapo,
Utabarikiwa unapoingia kule unapoenda,
utabarikiwa na utokapo.
utabarikiwa na utakapotoka.
Mstari wa 7.
Sio kingine kitakachokufanya kusikiliza sauti ya Bwana Mungu. Sauti ya Mungu ni neno la Mungu. Kuna mtu ananielewa hapa? Bwana Yesu asaidie sana. Endelea papa.
Nitaendelea mstari wa 7.
Ndio.
Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako, watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia 7.
Ndio. Ndio. Hawa wote watafanyika namna hiyo kwa kusikiliza sauti ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama hautakuwa tayari kusikiliza sauti ya Mungu, maadui hawatatawanyika mbele yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama hautakuwa tayari kuisikiliza sauti ya Mungu, maadui hawatatoka mbele ya maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini maandiko yanaweka wazi, ukiisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, sauti ya Mungu ni neno la Mungu, litakufanya uwe na nguvu kiasi cha kwamba maadui wakikuona hawatakusogelea kabisa. Kwa nini? Kwa sababu umeisikiliza sauti ya Mungu. Kila atakayekuja kupigana na maisha yako atapigana na nguvu za Mungu zilizoko ndani yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, niko tayari siku ya leo kuisikiliza sauti yako niweze kuona matokeo ya maisha yako. Kuna mtu mmoja anaelewa? Ndio, ukitaka uinuke, ukitaka ubarikiwe, ukitaka ufanikiwe, ukitaka uendelee, ukitaka uone Mungu.
Anawatawanya maadui mbele ya maisha yao ni kuisikiliza sauti ya Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na ubarikiwe. Endelea pale.
Nitaendelea mstari wa 8. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako.
Kwa kusikiliza sauti ya Mungu, baraka itaamriwa. Hicho kitu sio cha kawaida, watu wa Mungu, sio kitu cha kawaida kabisa. Yaani wewe hutaomba, ukisikiliza tu sauti ya Mungu, anaiamrisha, anaiamuru. Sijui kuna mtu ananielewa. Mungu ni mzuri, mnaona nguvu ya Mungu ikitawala ndani yako. Ninaona uwepo wa Mungu ukishuka ndani yako. Sema amina, ubarikiwe. Sijui kuna mtu anaweza akanielewa. Acha kuhangaisha akili yako, acha kuhangaisha mwili wako, acha kuchosha mwili wako, utakufa kabla ya wakati. Bwana Yesu atusaidie sana. Tu baada ya hapa ataomba na Yesu atamjibu. Sema amina, ubarikiwe. Sema ee Bwana Yesu, haya maisha ya kuonewa sio ya kwangu. Kuanzia leo niko tayari kuisikiliza sauti yako. Yesu nisaidie. Huyo mtu yuko hapa, Mungu anaenda kumpa nguvu zake. Endelea pale.
Bwana ataiamuru baraka ije juu yako
Ataiamuru tu ije kwa huyu, iende kwa huyu.
katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako,
Ndio. Mambo yote utakayotia mkono wako,
naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
anayokupa Bwana Mungu wako. Na uelewe Mungu nchi anayokupa huwa anampa malaika, anakutanguliza mpaka pale Mungu ambapo anataka ufike. Sijui unaelewa. Anasema nitakuagizia malaika watakutangulia njia, watakusindikiza mpaka utafika mahali pale ambapo mimi ninahitaji ukae hapo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ndio unaisikia hii. Rudia huo mstari.
Nitarudia tena mstari wa 8. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako,
Ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako,
naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
Sio nchi ambayo umejipa wewe, sio mazingira ambayo umejipa wewe, ambayo Mungu atakuweka ndio atakubarikia pale. Anaelewa nikimbariki huyu atainuka moja kwa moja. Utaona shetani anakutenga na vitu vidogo vidogo, alafu anakunyima baraka kubwa za Mungu katika maisha. Unashangaa tu roho ya uzinzi inakukamata, unaharibu kila kitu ambacho Mungu amekuumbia katika maisha. Unashangaa tu roho mbaya inakukamata, inaharibu desturi ya Mungu yote ambayo ameipanga katika maisha. Unashangaa umekuwa ni mtu wa kuumiza wenzako na Mungu anakufungia mipaka yako yote. Ninaongea nao watu wako hapa. Kuna watu hapa wanatia huruma, lakini kuna muda walikaa kwenye nafasi zao walinyanyasa watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na mimi lazima nikueleze kwa sababu injili inayohubiri ni injili ya kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema ee Bwana Yesu. Sema ee Bwana Yesu. Ninaomba unisaidie leo. Ninaomba unitakase leo. Nirudi kwenye nafasi. Endelea bwana.
Nitaendelea mstari wa 10. Na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana,
Watakuona umeitwa kwa jina la Bwana,
nao watakuwa na hofu kwako.
Watu wote hao watakuwa na hofu kwako kwa kusikiliza tu sauti ya Bwana. Sema niko tayari leo. Sema niko tayari leo niitwe kwa jina la Bwana na watu wote wawe na hofu na mimi. Tamani jina lako Yesu aliite. Tamani jina lako liwe kwenye kitabu cha uzima. Wale ambao wanakunyanyasa, wale ambao unawaona ni wakuu mbele yako, watakuogopa. Kwa sababu Yesu anakuita. Yesu analijua jina lako. Kuna mtu mmoja ananielewa. Nisikilize, unapokuwa ibadani, tamani sana kujifunza neno la Mungu, kulifikiria na kulijihusisha na neno la Mungu katika maisha. Hicho ndio kielelezo kikubwa cha wewe kuona matokeo ya hicho unachokipata. Usisubiri saa fulani ifike, umepotea. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Mungu ataenda kukuponya kulingana na msingi wa neno ambalo unalisimamia pale na kulielewa vizuri. Sijui kuna mtu anaweza kuelewa. Endelea kusoma pale mtu wangu.
Nitaendelea mstari wa 11.
Ndio.
Bwana atakufanya uwe na wingi wa kuheri.
Uwe na wingi wa uwezo
katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako kwamba atakupa.
katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako aliyowapia baba zako Kwamba atakupa.
Mstari wa 12.
Ndio.
Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe.
Ndio. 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 Huwezi kukopa Bwana akikuita, ila wewe utakopesha. Sema ee Bwana Yesu. Sema tena ee Bwana Yesu, niko tayari jina langu liitwe na wewe. Oh Jesus, kuna kitu kikubwa ambacho Mungu anakufundisha. Hebu jitazame na kujichunguza, jina lako Mungu analitambua. Duniani unaishi utavuna ambacho umekipanda. Kuna mahali duniani utategemea huruma ya Mungu na hutaiona. Bwana Yesu atusaidie. Kuna mahali unahitaji ufanye mabadiliko makubwa ndani ya maisha yako, uruhusu Mungu akusogelee, alitambue jina lako. Mambo ya kufanikiwa huku duniani ni simple sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni maamuzi sahihi ambayo utakayoyafanya wewe mwenyewe na Mungu ambaye umemtafuta. Bwana Yesu atusaidie. Umeenda kwa waganga, umeenda kwa watambuzi wa dunia, umeenda kwa ajili ya vitu vyako, ukaviamini vitu vyako na fedha uliokuwa nayo, mwisho umerudi chini kabisa. Kurudi chini sio mahali ambapo ndio umepoteza, ni mahali ambapo Mungu anataka ujifunze. Bwana Yesu atusaidie sana. Uanze kurudi na kusogea upande wake. Hakuna tokeo bora ambalo utalitaka katika maisha yako sasa hivi pasipo kuisikiliza sauti ya Mungu hapa duniani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Ukitaka baraka za kifamilia lazima uisikie sauti ya Mungu. Ukitaka familia yako inuke lazima usikie sauti ya Mungu. Ukitaka uongoze vizuri maisha yako lazima usikie sauti ya Mungu. Ukitaka watoto wako wainuke lazima usikilize Mungu anazungumza nini. Sema amina, ubarikiwe. Kila kitu ambacho unakitaka kifanikiwe duniani lazima usikilize sauti ya Mungu. Sio kwa Elia anazungumza, ni neno la Mungu linasema na wewe. Kwa hiyo hapo ulipo kuna maisha ambayo yamekukandamiza. Hebu jiulize saa hii mpaka dakika hii, na mwaka huu umeanza, ni mwezi wa 4, unaisikiliza sauti ya nani bado? Isikilize. Uponyaji wa Mungu inawezekana. Baraka za Mungu zinawezekana. Ulinzi wa Mungu unawezekana. Kuinuka kila siku kimaendeleo inawezekana. Kivipi? Kukua kiroho kwako ndio kukua kibaraka katika maisha ya mwili wa nje. Sio naweza ukanielewa. Na ndio Mungu anahitaji umsikilize yeye, usisikilize mdomo. Hiyo ni lazima usikilize sauti ya Mungu ili uweze kuwa kitu. Ndio haitapingika mpaka usikilize sauti ya Mungu, ndio utakuwa kichwa. Hautakuwa kichwa kwa maneno tu ya kinywa chako mpaka utakapoisikiliza sauti ya Mungu. Ndio,
Wala si mkia, nawe utakuwa juu tu, wala huwi chini, utakapoyasikiliza maagizo ya Bwana Mungu wako.
wala si mkia, nawe utakuwa juu tu, hautakuwa chini. Unasikia? Utakuwa kichwa na wala hutakuwa chini utakapo yasikiliza maagizo ya Bwana Mungu wako. Sasa leo unatakaje uwe kichwa kwenye biashara yako, kwenye mtaa wako, kwenye eneo fulani, wakati usikilizi maagizo ya Mungu? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukitaka uwe kichwa kwenye biashara unayoifanya, ni lazima uisikilize sauti ya Mungu. Ni lazima usikilize maagizo ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Uko tayari Yesu akuagize leo? Uko tayari Yesu akuagize leo? Uko tayari Yesu akuagize leo? Sema, ee Bwana Yesu, niko tayari leo ufanye jambo la tofauti kwenye maisha yangu. Sema, ee Bwana Yesu, niko tayari leo kusikiliza maagizo yako. Amen. Mtu mmoja apokee hiyo roho sasa hivi. Huu mwaka utakuwa ni mwaka wako wa mabadiliko makubwa.
Kuwa mkia kwa jina la Yesu aliye hai. Kuanzia saa hii ninavyoongea, kwa jina la Yesu aliye hai, hebu sibuka masikio ya kiroho, sibuka masikio ya kiroho dada, wewe binti, sibuka masikio ya kiroho yatakayosikiliza maagizo ya Mungu. Sikio lako la kiroho likifunguka, utapata kuelewa ya Mungu. Sijui unaweza ukaelewa. Sikio lako la kiroho likifunguka, utapata kutembea na sauti ya Mungu. Uko tayari sikio la kiroho lifunguke leo, utasikia sauti ya Mungu kupitia neno la Mungu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, huu ni mwezi wangu wa matokeo makubwa sana kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, huu ni mwaka wangu wa kukusikiliza wewe. Hebu sema nakataa kusikiliza sauti ya mizimu kwenye maisha yangu. Sema nakataa kusikiliza sauti ya ukatishaji tamaa kwenye maisha yangu. Sema nakataa kusikiliza sauti ya biashara yangu kusema nimefeli kwa jina la Yesu leo. Sema niko tayari leo kusikiliza maagizo ya Yesu. Sema amina na utabarikiwa. Sema leo leo hapa Yesu tenda maajabu kwa jina la Yesu leo. Sema Yesu nikuze kiroho. Maana ukisikiliza hii sauti ya Mungu, familia yako itaishi kwa amani. Ugonjwa unaouona ukikaa miaka mingi duniani, inaweza kawa ni wewe mwenyewe umeuruhusu. Yesu mikono yako. Hebu sema niko tayari leo kwa damu ya Yesu kuachana na kila aina ya miungu ambayo imechelewesha maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo. Sema tena e Bwana Yesu, niko tayari leo kuachana na kila aina ya miungu inayotumikisha maisha yangu kwa damu ya Yesu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina, ubarikiwe. Yaani Mungu ameweka wazi kabisa na bado anaendelea kuweka wazi katika kitabu hichi cha Mathayo. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 2 mstari wa 9 mpaka ule wa 12, jinsi anavyoonyesha nyota ya Yesu Kristo baada ya kung'aa upande wa mashariki, nini kilitokea? Bwana Yesu atusaidie sana. Soma pale Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka ule wa 12.
Nitasoma kitabu cha Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 2 na mstari wake wa 9 hadi wa 12 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Elewa aya. Ndio.
Nao waliposikia maneno ya mfalme
Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia.
walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali
Tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto.
alipokuwapo mtoto. Mstari wa 10.
Ndio.
Nao walipoiona ile nyota
Nao walipoiona ile nyota
walifurahi furaha kubwa mno.
wakafurahi furaha kubwa mno.
Mstari wa 11.
Ndio.
Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariam
Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia.
mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane.
Ndio. Ndio. Na manemane.
Mstari wa 12 na wa mwisho.
Ndio.
Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine.
Wasimrudie Herode kwa njia nyingine.
Amina.
Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Nisikilize. Watu wa mataifa wakamletea uvumba na manemane, tunu na dhahabu. Hili linatufundisha nini? Linatufundisha kwamba kumbe kuna uwezekano mkubwa wa kung'aa, na Mungu amekuumba, amekuweka hapa duniani. Bwana Yesu atusaidie sana. Tamani ufe hapa duniani ukiwa mtu wa kawaida sana, haitaji. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila siku hautashindwa Lako litakuzwa. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, kila tatizo linalokuja kuanzia leo hii jina langu litainuka. Sema e Bwana Yesu, kila tatizo litakalonisogelea leo hii jina langu litaendelea kwa jina la Yesu aliye hai. Mpe tena Yesu mkono wako. Nisikilize. Yesu jina lake lilipata umaarufu mkubwa sana sana kupitia changamoto alizopitia. Baada ya hapo akawa kichwa mpaka hivi leo. Na wewe tambua ya kwamba huu mwaka ukiamua kisawasawa kuongozwa na Roho utakuwa mwana wa Mungu katika maisha yako. Hautakuwa mtu wa kawaida kabisa. Umaskini, mateso, laana, misukosuko yatakuwa mbali na wewe. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, niko tayari mateso yote yawe mbali na mimi. Sema e Bwana Yesu, nakataa kufa nikiwa mtu wa kawaida. Sema e Bwana Yesu, nakataa kufa kuwa wa kawaida ndani ya familia. Sijui naongea na hao watu, inua mikono yako, sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, huu mwaka nakataa adui yoyote kunifanya kuwa wa kawaida. Rudia tena kwa sauti yako, sema e Bwana Yesu, nakataa kufa kwa kuwa mtu wa kawaida kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema nakataa kuwa na kazi ya kawaida ndani ya huu mwaka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, nakataa kufanya vitu vya kawaida ndani ya huu mwaka kwa jina la Yesu aliye hai. Naongea na mtu mmoja hapa. Sema amina ambayo Yesu ataibariki. Sema amina Yesu ambayo ataipokea. Sema mimi hapa leo nakataa kudharaulika ndani ya huu mwaka. Sema mimi hapa kwa damu ya Yesu nakataa kutaabishwa na wachawi ndani ya huu mwaka. Sema jina langu litakuwa kubwa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema tatizo lolote litakalonipata huu mwaka litakuza jina langu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema mapito yoyote yatakayokuja mbele yangu ndani ya huu mwaka yatakuza jina langu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, kuanzia leo nakataa kuendelea kuwa na matatizo yasiyoisha kwa jina la Yesu aliye hai. Sema nitakuwa kichwa, sitakuwa mkia, kwa kuwa naisikiliza sauti ya Mungu kuanzia leo. Yesu nisaidie. Sema huu mwaka nakataa kuwa sehemu ya matatizo ya kila mara kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna mtu anaweza akaelewa vizuri? Hebu tumpe Yesu. Lazima uelewe Mungu amekuumba kwa kusudi lake. Wewe ni binti, elewa na ujitambue leo haraka haraka kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mama ambaye uko hapa, Mungu amekuagiza hapa leo. Elewa kabisa na ujitambue haraka haraka. Sema amina na ubarikiwe sana. Sema nakataa kabisa kuwa mtu wa kawaida huko duniani kwa jina la Yesu aliye hai. Kila utakachokianzisha hivi leo kikawe sio cha kawaida. Kila unachokifanya hivi sasa leo kikawe na nyota isiyo ya kawaida. Sema amina na ubarikiwe. Sema kazi ninayoifanya sio ya kawaida. Sema biashara ninayoifanya sio ya kawaida. Sema chochote ninachokifanya sio cha kawaida. Sema kinaenda kubadilika kuwa baraka, kuwa kichwa, kuwa mafanikio makubwa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na ubarikiwe. Hebu isikilize sauti ya Bwana Yesu leo. Hiyo biashara sio ndogo. Ee Bwana Yesu, ninaomba uniinue leo. Unataka uwe mfanyabiashara, unataka uwe mtumishi wa Mungu, unataka uwe mwanasiasa, unataka uwe mmiliki wa makampuni, unataka uwe ni mvumbuzi. Unajua watu wengi duniani hatujui tunataka nini. Sijui unaweza ukanielewa. Kuna mtu yeye yupo anaishi.
Mama yake alikuwa na maono gani? Na yeye alipo hata hicho anachokifanya hajui anataka awe nani kwa hicho anachokifanya. Sema amina na utabarikiwa. Yesu asaidie. Hasogei, hatikisiki. Sijui unaweza ukanielewa. Ndio, ndio. Na ndio maana huoni tokeo. Unataka uwe nani katika kazi unayoifanya? Unataka level ipi katika kazi unayoifanya? Unataka ndoa yako iwe ya aina gani? Hauelewi, na ndio maana vita kila itwapo leo ndani ya ndoa, kwa sababu huelewi unaitaka iwe ya namna gani, na ndio maana si mwepesi wa kufanya suluhu. Sema amina, ubariki sana. Na ndio maana haujishushi kwa namna yote inayotokea kwenye ndoa yako, sababu hauitaki kuwa ni ndoa ya namna gani, iwe ndoa ya mfano au ndoa ya kibali, ni wewe mwenyewe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kile unachokitaka, jinsi utakavyotaka, design ambayo Mungu amekuumbia na wewe ukatarajia hivyo hivyo na ukamkumbusha Mungu, ndicho hicho utakachokipata. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Unataka uwe kiongozi wa aina fulani, kuna role model wa kiongozi wa aina ile inatakiwa umwangalie. Sijui kuna mtu anaweza akaongea na mimi, sijui kuna mtu anaweza akaelewa hicho kitu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, niko hapa leo, ninaomba design ulioniumbia itokee, nianze kuishi kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna watu hawajielewi kabisa, na ndio maana hata ile biashara ya kitunguu uliyoianzisha haikui. Inaweza ikawa hata sio wachawi, ni aina ya biashara unataka ifike wapi hujui. Na ndio maana Jumapili nina mafuta ya kukuondoa nira, wasioweza kuwaza waanze kuwaza kwa kukubwa sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina na ufanikiwe. Hapa duniani kuna mtu ajielewi kabisa, na anaamka asubuhi anaenda kwenye biashara anarudi, yaani ni kama anapiga maktari, haelewi ni nini anachokifanya, haelewi anataka akue kwa kiwango kipi katika kile anachokifanya. Nisikilize, kuna watu wana malengo na ndani yao jina la Mungu limekuwa, na hayo malengo yao huwa yanatimia kwa jina la Yesu. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Watu waliotengeneza ndege hawa walileta ishu ya kutatua nini? Matatizo. Sema amina, ubarikiwe. Waliobuni barabara walileta ishu ya kutatua nini? Matatizo. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Sema e Bwana Yesu, kila tatizo kubwa kwenye maisha yangu likazuia hatima yangu kubwa, leo litoke kwa jina la Yesu aliye hai. Sema Yesu nisaidie. Kila tatizo kubwa lililokuja kwenye maisha yangu kuzuia hatima yangu halina nafasi leo kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu ninaomba niongee na hawa watu wamtolee Mungu sauti zao, angalau Mungu anaweza akakusikia. Sema e Bwana Yesu, kila tatizo kubwa lililokuja kuzuia hatima yangu kubwa kwa jina la Yesu leo iniachie kwa jina la Yesu aliye hai. Rudia mara ya pili, sema e Bwana Yesu, kila tatizo kubwa lililokuja kwenye maisha yangu kuzuia hatima kubwa kwenye maisha yangu, sema e Bwana Yesu, hilo tatizo leo liniachie kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na ubarikiwe. Ninaomba tutoe sauti ya Mungu tumalizie kwa mara ya tatu. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, kila tatizo kubwa lililokuja kwenye maisha yangu kuzuia hatima yangu leo liniachie, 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 liniachie kwa jina la Yesu aliye hai. Pe Yesu sadaka na makofi. Sema amina na utabarikiwa. Ninaongea na hawa watu Mungu amewakusudia kuwabariki leo. Ninaongea na hawa watu Mungu amekusudia kuwainua kwa kiwango kisicho cha kawaida leo. Jina lako likainuliwe na Bwana Yesu.
Ukafanywe kuwa mkuu hapa duniani. Sijui unaweza ukanielewa. Kwa hiyo tamani kusikiliza maagizo ya Mungu ndani ya huu mwaka. Usiende nje na maagizo ya Mungu. Na ukitaka uyaelewe maagizo ya Mungu, soma neno la Mungu. Naelewa unapitia shida na Mungu yuko tayari kukusaidia. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema ee Bwana Yesu, jina langu limedharaulika kwa watu ambao hawastahili kunidharau. Jina langu limedharaulika kwa watu niliowaamini. Jina langu limedharaulika kwa mume wangu. Jina langu limedharaulika kwa mke wangu. Jina langu limedharaulika kwenye eneo la biashara, kazi na ngazi za kifamilia. Kwenye eneo langu la haki, jina langu limedharaulika. Sema ee Bwana Yesu. Sema tena mara ya pili, ee Bwana Yesu. Sema mara ya tatu, ee Bwana Yesu. Sema mara ya nne Bwana, ee Bwana Yesu. Sema mara ya tano, ee Bwana Yesu. Sema mara ya sita, ee Bwana Yesu. Sema mara ya saba, ee Bwana Yesu. Kubwa. Rudia tena, sema wewe matatizo makubwa kwenye familia yangu. Sema ee Bwana Yesu, nachimbua mizizi yote ya matatizo makubwa ndani ya familia yangu, ndani ya biashara yangu, ndani yangu mimi mwenyewe, ndani ya ndoa yangu, kwa watoto wangu, kwa biashara yangu, kwa familia yangu. Ee Bwana Yesu, ng'oka, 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 tayari ng'oka, tayari ng'oka, hayo majoka yanang'oka, ng'oka, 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 hayo yanang'oka. Rudia, rudia, ndio, sema ng'oka, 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 ng'oka. Rudia mfululizo, kuna kitu kinatokea. Rudia, kuna kitu kinafanyika. Asante, asante Yesu, asante. Kuna kitu kinang'olewa kwenye tumbo lako. Yesu anaingilia, anaingilia hapa, anaingilia hapo. Hao nyoka, huo uchawi, hayo majini. Yesu ameshuka hapa, Yesu anatembea hapa. Nakwambia tatizo kubwa linang'olewa. Naona majina ya watoto hapa. Haya, haya mama, yanang'olewa hapa, yanang'olewa tayari, tayari, tayari. Asante, asante Yesu, asante Yesu. Kuna jambo linatokea. Sema ng'oka, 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 ng'oka. Sema ng'oka, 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 ng'oka. Endelea, endelea mara saba. Yesu ni hayo majini yanang'olewa, huo mchawi unang'olewa. Sema ng'oka, sema ng'oka, sema ng'oka, sema ng'oka, sema ng'oka. Sema kila tatizo lililoweka mizizi ndani ya familia yako, ndani yako, kwenye kazi yako, ng'oka, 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 kwa jina la Yesu ng'oka, kwa jina la Yesu ng'oka. Sema ng'oka. Haya, rudia mara saba tena. Kuna tatizo kwenye kazi ya mtu hapa, inang'olewa, inang'olewa. Hapana, hiyo sauti sio ya kung'oa. Asante, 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 asante. Kuna uchawi kwenye tumbo la mama hapa, linang'olewa hapa. Kuna uchawi kwenye miguu ya mama mmoja hapa, inang'olewa kabisa kabisa. Kuna sura ya kichawi kwa dada mmoja hapa. Haya, asante Yesu, naiona kabisa hiyo sura ilipoteza vitu, ilipoteza biashara hiyo, miguu yao inang'olewa kwenye matatizo makubwa sana. Kuna mama ambaye yuko hapa, yeye anafanya kazi lakini anadharaulika, anadharaulika pale kiwandani, anadharaulika pale kiwandani, pale kiwandani. Naongea naye anayefanya kwenye kiwanda hapa, mikono yake inaitwa hapa, inaitwa hapa, inaitwa hapa. Moto wa Yesu. Kwambia sio la kawaida, sio la kawaida. Yesu analigusa jina lako. Yesu analigusa jina lako. Jina lako linaguswa hapa, linaguswa, linaguswa. Pokea. Na waona watu hapa wakitolewa kwenye makaburi hapa. Asante Baba, ndio.
Asante Jehova, ndio ng'oka, ng'oka tatizo kubwa. Naichibua hiyo mizizi, naichibua hiyo mizizi, ndio. Ndio. Mara ya sita wanatolewa kichwa. Yesu ameshuka, hayo majoka yanayozunguka kichwa yako yanang'oka, yanang'oka, yanang'oka. Anakuja hapa hapa, majina yao yanaitwa hapa, yanaitwa hapa, yanakuzwa hapa, yanakuzwa hapa. Moto, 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 njoo hapa, achia jina lake. Wewe mzimu, achia jina lake. Wewe nyoka, achia jina lake. Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Ninatolewa makaburini, ninatolewa makaburini. Ninaona Singida imewaka moto, ninaona Bariadi imewaka moto. Wanakutoa, wanakutoa. Hao wazee wa Bariadi wanakuachia, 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 wanakuachia. Njoo hapa, njoo hapa. Wewe jina lake, njoo hapa. Nguvu ya Mungu imeshuka hapa na inatembea ndani ya watu hapa, wanahamisha majina yao yanatolewa. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, kila mzizi wa matatizo makubwa yaliyochosha moyo, yaliyokatisha tamaa, yaliyonifanya nisiweze, yaliyonifanya nisiendelee ndani ya biashara ninayoifanya, sema e Bwana Yesu, leo nachimbua mizizi ya matatizo makubwa ndani ya maisha yangu. Sema matatizo yoyote makubwa ya kibiashara, ya kiafya, hiyo mizizi leo, hiyo mizizi leo, hiyo mizizi leo inang'oka. Achia jina lake, achia jina lake, achia jina lake kwa jina la Yesu. Unaenda na unaenda hapa sasa hivi, ndio, ndio, kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinafanyika. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, leo leo hapa, leo leo hapa ninang'oa. Hebu rudia tena, sema e Bwana Yesu, ninang'oa leo. Sema e Bwana Yesu, ninang'oa leo mizizi yote ya matatizo makubwa kwenye maisha yangu, kwenye biashara yangu. Sema e Bwana Yesu, ninang'oa leo matatizo yote makubwa, mizizi ya matatizo yote yaliyoshika jina langu kule kuzimu, kule baharini. Sema kwa mara ya kwanza, saminiki tena, haonekani tena. Kuna jina linakuzwa kwenye mahusiano fulani hapa, kuna jina linakuzwa kwenye biashara fulani hapa. Pokea jina lako, unatolewa makaburini, unatolewa kuzimu, unatolewa kuzimu, unatolewa makaburini. Kuna watu majina yao yanainuliwa hapa na ile kansa inapotea. Kuna watu majina yao yanainuliwa hapa na ile sukari inaondoka. Ita jina lako, ng'oa, ng'oa kwa damu ya Yesu. Yesu nisaidie. Sema amina na watu wake. Mpe Yesu mikono yako. Mpe tena Yesu mikono yako. Mpe tena Yesu mikono yako yenye nguvu. Shangilia Yesu kwa uponyaji. Sema amina sana. Ongeza tena Bwana mikono yako. Mshike huyo. Ndio.
Yako haijatosha kwa Yesu, chapa tena mikono yako. Hebu sema asante Yesu kwa neema isiyo ya kawaida kwenye maisha yangu. Sema asante Yesu kwa ufungulivu usio wa kawaida kwenye maisha yangu. Mpe tena Yesu mikono yako. Sio leo. Kuna watu wana kusudi la shetani ambalo linavuta vitu vya kishetani kuwafuata wao. Sijui unaelewa. Na ndio maana unaona roho ya uzinzi inakusukasuka na watu ambao unakutana nao ni wazinzi kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho unajua mahali pa kukutana. Sijui unaweza ukanielewa. Sema amina, ubarikiwe. So be careful sana huu mwaka. Tamani kuongozwa na maagizo ya Mungu. Kuna mahali utaagizwa, utakutana na watu wa level yako. Nisikilize, kuna mahali haukui. Kuna mahali hapo ulipo haukui kimaisha, haukui kimafanikio, haukui kiroho, haukui chochote kile. Kwa nini? Kwa sababu watu ambao umekuwa nao sio level yako. Na toka umekutana nao hakuna kitu kimebadilika kwenye maisha yako. Ni level ile ile. Hakuna wazo jipya mnaolopeana. Sasa kuna Mungu atakuinua na kulikuza jina lako leo. Kuna watu watatokea mbele yako watakupa wazo jipya kwa jina la Yesu. Sema amina na ubarikiwe. Watu wananielewa. Kuna watu uko nao usogee kwa sababu sio level yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu sema, Bwana Yesu, jina langu limewekwa porini, limewekwa eneo la kufilisika, limewekwa eneo ambalo sikutani na watu sahihi katika maisha yangu. Yesu, ukalikuze jina langu, ukanifanye kuwa mkuu hapa duniani. Yesu nisaidie. Unaweza ukaelewa. Hebu jitambue, unataka kuwa nani hapa duniani? Pale kazini kwako, wewe unataka uwe ni mfanyakazi wa aina gani? Kwenye biashara unayofanya unataka uwe nani? Kwenye ndoa ambayo uko nayo, una maono yako yakoje kwenye hiyo ndoa? Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Kwa hiyo nisikilize, hapa duniani hutapata pesa kama huna au haujui kuuza. Kuna watu wana vipawa lakini hawajui namna ya kuviweka sokoni. Leo Mungu aingie ndani yako. Hicho kipawa ulichokuwa nacho kitoke sokoni. Hicho kipawa ulichokuwa nacho kitoke sokoni. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina na ubarikiwe. Kuna watu wananielewa hapa leo. Jina lako litoke sokoni. Unaweza ukawa unielewi hichi kitu nakueleza. Nisikilize na Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa. Hapa duniani hautapata pesa kama hauna au haujui kuuza. Kuna watu wana vipawa vikubwa lakini hawajui namna ya kuviweka vipawa vyao sokoni. Hawasogei. Sijui unanielewa. Ni mfanyabiashara mzuri lakini kipawa chake hakisogei. Kuna watu wana bidhaa nzuri lakini hawajui namna ya kuuza, ndio maana leo ni maskini. Ana bidhaa nzuri kabisa, lakini hiyo bidhaa haiuziki, hajui namna ya kuuza, ndio maana leo ni maskini. Nisikilize, sio kila anayeuza ni kwamba ana bidhaa nzuri. Sijui unaweza ukanielewa. Kuna watu wana bidhaa nzuri, wana huduma nzuri, lakini hawajui kuuza. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo. Mtu mmoja apige kelele nyingi za shangwe na furaha. Uko tayari Yesu afanye jambo ndani yako? Jina lako litakuzwa. Mungu akufanye kuwa mkuu duniani. Shida haijulikani unataka kuwa nani. Haujijui wewe mwenyewe unataka kuwa nani. Ndio unaishi maisha ya kurelax. Yoyote anayejitaka kuwa yeye ni nani hawezi kuwa na maisha ya kurelax. Kuna watu wana bidhaa za kawaida sana, ila wanauza sana na wamekuwa maarufu sana.
Anza kujiona wewe sio mtu wa kawaida. Ukijiona na kujiangalia kuwa wa kawaida, utaendelea kuwa wa kawaida hapa duniani. Anza kujiona wewe sio wa kawaida kwenye nafasi ambayo uko yoyote. Jisamini na kujiona wewe sio wa kawaida kwenye nafasi, kwenye biashara ambayo unaifanya, jione wewe sio wa kawaida. Kwenye mji unaokaa na mtaa unaokaa, yani jione wewe sio wa kawaida. Msema Bwana Yesu, ndani ya huu mwaka sio lazima tufanane nao, kwa jina la Yesu aliye hai. Mpe Yesu mikono yako juu. Ndio, anza kujiona wewe sio wa kawaida. Sikilize, watu wengi hapa duniani tunajiona wanyonge. Watu wengi hapa duniani tunajiona wadhaifu, wasioweza, waliokata tamaa, ambao wamezaliwa kwenye familia maskini. Ndivyo sivyo unavyofikiria. Kuna mtu mmoja ananielewa? Msema nakataa kujiona nimezaliwa kwenye familia ya kimaskini. Naikataa hii kauli, nakataa hili wazo kwa jina la Yesu aliye hai. Msema sijazaliwa kwenye familia maskini na ninakataa kujiona mimi ni maskini kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu rudia mara ya pili, sema Bwana Yesu, mimi sijazaliwa kwenye familia ya kimaskini na ninakataa haya maneno ya kwamba nimetoka kwenye familia ya kimaskini, na yakataa haya maneno na sijazaliwa kwenye familia ya kimaskini kwa jina la Yesu aliye hai. Sema maneno yote ya kimaskini yaliyopandwa kwenye maisha yangu, yaliyopandwa kwenye familia yetu, hayo maneno na yang'oa. Kwa mara ya kwanza yanang'oka, kwa mara ya pili yanang'oka, kwa mara ya tatu nayang'oa, kwa mara ya nne na ya mwisho. Sema maneno ya kimaskini ng'oka kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe sio maskini, nakwambia wewe sio maskini. Yesu aliyeruhusu uwepo hapa duniani ni tajiri, na yeye ndio ana nguvu za kukupa utajiri. Nasikia watu wanapokea nguvu ya utajiri hapa kutoka kwa Yesu Kristo. Ndio, hiyo nguvu iko ndani yako, hiyo nguvu Mungu amekupa. Kuna watu vitu hivyo vitaanza kuchomoka hapa kuanzia sasa. Ndio, naongea nao watu waliopoteza tenda, naongea nao watu waliopoteza tenda, na ninakwambia hapa kuna watu naongea nao, hicho kitu kinafanyika hapa. Wanasikia mizigo mikono inatetemeka, wanasikia vichwa vinatetemeka, wanasikia kuna vitu vizito vinatolewa kichwani. Hawa watu wako hapa na hiyo nguvu ya Baba wanaipokea. Ndio, wako hapa, wamama fulani, wababa fulani, wapo, hiyo nguvu imeingia ndani. Ndio, hao watu wamekusudiwa na nguvu, hao watu wamekusudiwa. Na kuna watu hapa wameishi, walianza vizuri, wakaishi katika hali ya utajiri mkubwa. Wengine labda ni waume zao. Nakwambia kuna nguvu hiyo inarudi sasa hivi, na unaipokea sasa hivi. Ulitolewa kwenye utajiri kwa njia ya hila ya shetani. Nakwambia kuna kitu kinapita ndani yako sasa hivi. Na waita watu hapa, waje hapa, waje hapa. Ndio, ndio, ndio. Ndio, mimi nakueleza kabisa, hao watu wako hapa, na hii nguvu ya utajiri inaingia ndani yao, inarudi ndani yao, wanaipokea ndani yao. Wewe sio maskini, wewe ni Yesu ameruhusu uwepo hapa. Kuna maisha ya kitajiri uliishi, lakini kuna watu waliweka mikono yao, na leo unaishi maisha ya kudhalilika. Na liita jina lako hapa, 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 hapa. Kuna watu hapa kuna nguvu ya utajiri Mungu anani. Wengine ni wazazi wao kabisa, walikuwa wanaishi vizuri, wanakula vizuri, wanavaa vizuri, wanalala vizuri, wanasoma vizuri, lakini kuna nguvu iliumiza utajiri wa baba yake, akaishia maisha fulani ya darasani, akaishia maisha fulani ya kusota, akaishia maisha fulani ya kudhalilika.
Ikiingia mabinti hapa, hawataishi tena kama wanavyoishi, hawatazalilika tena kama wanavyozalilika, hawatapita tena kama wanavyopita. Hawa hatima yao ilimalizika. Pokea kwa jina la Yesu. Wamejitunza vizuri lakini hawaoni mwanga wowote. Wamejilinda vizuri lakini hawaoni mwanga wowote. Wamejiheshimu vizuri lakini hawaoni mwanga wowote. Na wameshafika mwisho wa kuwaza kabisa. Ninaona kuna majina yanatolewa mahali pabaya. Ninaona kuna majina yanatolewa msituni. Ninaona majina yanatolewa baharini. Ninaona majina yanatolewa kuzimu. Ninaona majina yanatolewa kwenye mizimu. Ninaona majina yanatolewa mahali pabaya. Ndio. Ndio, ndio. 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 Mungu anawaponya watu hapa. Anaamua kuwatendea watu makubwa hapa. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana. Huruma ya Mungu imejaa hapa leo. Huruma ya Mungu imetawala hapa leo. Huruma ya Mungu inatenda kazi hapa leo. Huruma ya Yesu inafanya mambo makubwa hapa. Huruma ya Yesu inawafuta watu machozi hapa. Ninaiona huruma ya Mungu. Ninaiona huruma ya Baba. Ninaiona huruma ya Baba. Hii nguvu iko inafanya kazi. Kuna watu ambao wako hapa, nisikilize. Wakati wanaendelea kufunguka na wewe unaendelea kunisikiliza. Niangalie huko mbele. Kuna watu ambao wako hapa. Watu ambao wako hapa saa hii tunapozungumza, unaishi kwa sababu sijasoma au kwa sababu nimezaliwa kwenye familia maskini au kwa sababu marafiki zangu walishawahi kuniambia mimi siwezi, au kwa sababu shuleni mwalimu alishawahi kuniambia mimi siwezi chochote. Kwa hiyo mpaka leo umekubali, umeamini yale maneno. Soma kitabu kile cha Mithali 18 mstari ule wa 20 na wa 21.
Nitasoma kitabu cha Mithali sura ya 18 na mstari wake wa 20 na wa 21 kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake,
Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake,
atashiba mazao ya midomo yake.
atashiba mazao ya midomo yake.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi,
Mauti na uzima inakuwa katika uwezo wa ulimi,
na wao waupendao watakula matunda yake.
ndio, na hao wanaopenda watakula matunda yake.
Amen.
Hakikisha maneno yote ambayo umetamkiwa unayafuta. Wewe unaweza. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, leo ninatoka kwenye maneno ambayo niliwahi kuambiwa mimi ni maskini au nimetoka kwenye familia ya kimaskini. Sema nayafuta hayo maneno, nayakataa hayo maneno, sio ya kwangu, kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe sio mtu wa kawaida, mtu wa Mungu. Jielewe na ujitambue. Bwana Yesu asaidie sana. Jifunze leo kujitamkia kile unachokihitaji. Kile unachokihitaji kifanyike katika maisha yako, jifunze kukijitamkia. Jifunze leo kujiita kile unachokihitaji. Jiite kile unachokihitaji kwenye maisha yako. Jifunze leo kujinenea kile unachokitaka katika maisha yako. Kasi yako ya kujinenea mazuri ndio kasi yako ya kufanikisha au ya kimafanikio. Bwana Yesu asaidie. Kasi yako ya kujitamkia kile unachokihitaji ndio kasi yako ya kukipokea. Kwa utakapokazana kukiita kile ambacho unakihitaji, Yesu asaidie sana. Kwa hiyo kazana kukiita kile unachokihitaji kila siku. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utafanikiwa. Sema ee Bwana Yesu, ninaomba uyakumbuke maneno ya kinywa changu. Ukigundua siri hii ya kujitamkia leo, hautakuja kujuta, hautakuja kuteseka, hautakuja kuhangaika. Sijui unaweza ukanielewa. Ndio, jifunze kujitamkia, hutawahi kuja kuteseka. Jifunze kujitamkia, hutakuja kuwahi kuishi maisha nje ya kile kitu ambacho Mungu amekuumbia. Sema amina na utabarikiwa. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu, asante kwa neema yako ya pekee ambayo umeiachilia leo. Yesu nibariki, Yesu nisaidie. Amen. Hebu pokea ushindi kwa jina la Yesu. Pokea baraka zako kwa jina la Yesu. Pokea amani yako kwa jina la Yesu. Hebu leo ona jina lako ni